Happy New Year 2025 in advance, ladies and gentlemen. Nikope lako sikio ni kusimulie na kukufafanulia yale ambayo yametendeka. Kituo cha Citizen TV kimeweza kuamua kumwanika William Ruto. Kituo cha Citizen TV kimeweza kuamua kumtoa William Ruto nguo ili wananchi waweze kusoma William Ruto ni myupi. Kipindi cha kampeni, William Ruto alikuwa analaumu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuwateka nyara wananchi ambao walikuwa wanamuunga mkono. Baada ya Rais Ruto kuweza kuingia mamlakani, akaweza kusema kwamba Matiang'i na Uhuru Kenyatta walikuwa wanawateka nyara na kuwaua wananchi. Hayo hayatatendeka chini ya utawala wake. As we speak 2024, miaka miwili baada ya Rais Ruto kuchukua mamlaka kutoka kwake Uhuru Kenyatta, more than 100 Kenyans have died because of extrajudicial killings. Gen Zs ambao ni 60, kipindi cha Azimio maandamano, kuna wengine ambao waliweza kuuawa through Ruto's regime. Alafu nataka kuniambia kwamba tuko na uongozi hapa. Alafu utapata Mkenya mwingine akisema kwamba 2027 atapigia William Ruto kura arudi mamlakani. Arudi mamlakani aendelee kuwaua wananchi. Sikiliza jinsi ambavyo Citizen TV wanasema, narudi.
Wow, and talking about the state of human rights in the country, the recent spate of abductions, as you've seen in that story, among other issues targeting online government critics, bears all the hallmarks of the deterioration of human rights in the country and is inconsistent with President William Ruto's pledge to safeguard human rights and end authoritarian tendencies that characterized the previous administration he served. Ayub Abdikadir reports on the president's lofty promise to remedy the situation, his faded out vigor, and the downward spiral in the state of human rights in the country.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
He projected a persona of a calm, albeit determined presidential candidate, promising a break with the past, telling off the administration he served as deputy president for what he labeled a campaign of blunders. His focus, the state of human rights and weaponization of state institutions. And he spoke on his obvious cause of anger in his first major television interview.
How did Kenyans end up being killed in this manner? And then it was business as usual. 30 bodies in Yala, the 17 bodies in Garissa. I don't know how many bodies were. You know, people, you know, there was a container here at the Nairobi area where people were being slaughtered in a police station. How did we end up there? You know, what kind of rogue, you know, institution? And that is why I fired that Kinoti man, you know, because, I mean, it's not right.
The grand gesture in ending enforced disappearances and extrajudicial killings faded with time.
It is alarming. We disregard the delegate system.
The president drifting away from the subject matter, leaving a sense of fatigue to hang over his administration. And then the massive anti-tax protests set in, a winter of historic happenings, protesters flooding the streets of major towns across the country. The government, in mounting a defense, pretended it was unaware of abductions, and with the president at the helm, purported not to know.
If there is a family, any family, that their child or their friend or their relative went to a demonstration, whether it is last year or this year, and never came back, I want to know the names, because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared.
And as the president spoke at the Lake Basin Mall in Kisumu County, the Kenya National Commission on Human Rights, funded by the taxpayer, On the 1st of July reported the killings of 39 Kenyans following the countrywide demonstrations.
But I have heard you, and I have heard the many Kenyans who have talked.
The past few days have witnessed a systematic targeting of government critics on social spaces. And with its constitutional mandate of protecting life and property in question, the state appears keen on broadening its mandate despite acknowledging a lack of capacity.
Tutakuwa na hatari kubwa kama taifa, and we will not have a future as a nation if we lose the young generation. And it is the responsibility of every parent. Government can do so much, but there is no government that is going to take over the place of parents.
The spate of abductions in recent days adds to the accumulating factors weighing on the Kenya Kwanza administration and on President William Ruto, in what human rights organizations say is a glaring example of government overreach in targeting online dissidents. Ayub Abdikadir, Citizen TV.
Ninakumbuka kipindi kimoja, kipindi cha Uhuru Kenyatta, Dennis Itumbi ambaye sasa hivi anafanya kazi kwenye utawala wa William Ruto, alipokuwa blogger wa William Ruto, kipindi ambapo William Ruto alikuwa ni deputy president na William Ruto alikuwa ametangaza nia ya kugombea kiti cha urais. Dennis Itumbi was abducted. William Ruto allies Oscar Sudi cried, akaweza kutoa maneno makali kutoka kwa mdomo, huku Oscar Sudi akikashifu kitendo cha Dennis Itumbi kutekwa nyara. Je, Oscar Sudi sasa hivi wao ndio wako kwa serikali? Jinsi ambavyo Wakenya wanazidi kutekwa nyara, Oscar Sudi amezungumza nini? Ukitaka kuamini kwamba tunaongozwa na wajinga, Oscar Sudi sasa hivi ametulia kwa sababu wako ndani ya serikali. Anasema eti kwamba wale ambao maybe anasema kwamba wale ambao wameweza kutekwa nyara ni vizuri wameweza kukamatwa. Lakini kipindi ambapo walikuwa kwenye mrengo wa opposition wakikampeni William Ruto akuwe rais, yeyote mwenye alikuwa na support William Ruto akikamatwa ilikuwa ni vibaya. Kipindi cha 2019, I think some 3 years ago, ilikuwa ni 2022, nilimsikia Oscar Sudi akisema kwamba wanataka vijana kama Dennis Itumbi ambao wana expose Uhuru Kenyatta jinsi ambavyo anaiba pesa, ambao wana expose uozo wa Uhuru Kenyatta. Na sasa hivi je, kipindi ambapo tunasema kwamba tunataka vijana wa Gen Z wengi wenye wana expose maovu ya hii serikali, mbona wanawateka nyara vijana wa Gen Z? Mbona wanawaua vijana wa Gen Z? Kipindi ambapo Gen Z waliweza kusimama na William Ruto kipindi cha kupiga kura za mwaka 2022 walikuwa ni wazuri. Lakini sasa hivi kipindi ambapo wana demand serikali iweze kutekeleza yale ambayo waliweza kuahidi, wanaitwa majambazi, wanaitwa criminals, wanaonekana kama watu ambao hawafai. Ninakuomba uweze kumsikiliza Oscar Sudi jinsi ambavyo alikuwa anazungumza walipokuwa wanapiga kampeni. Alikuwa anatusi Inspector General, alikuwa anatusi waziri wa usalama wa ndani Matiang'i, alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta kwamba wao ni wajinga. Je, sasa hivi can we conclude that Inspector General Douglas Kanja ni mjinga? Je, sasa hivi can we conclude that Cabinet Secretary for Interior Ministry Onesimus Kipchumba Murkomen ni mjinga? Can we conclude that the president mwenye anaongoza taifa la Kenya haoni kitu ambacho anakifanya? Sikiliza Oscar Sudi, yale ambayo alikuwa anazungumza eti walikuwa wanafanyiwa ndio haya sasa hivi wanawafanyia wananchi. Wameamua kuwaonyesha wananchi kidole cha kati.
Nafikiri Wakenya sio wajinga sana, na tulikuwa tunadhani ile era ya Nyayo iliisha, ile era ya ujinga. Tukiambianga watu hii Kenya inaongozwa na Mungu, watu wanafikiri ni mchezo, kwa sababu wajinga wengi wote ndio wanatuongoza kwa kukalia hiyo viketi ama hiyo vyeo. Unajua, mimi mwenyewe nikiwa mjumbe hapa wa Kapseret, kuna vitu hizi toka kwa mdomo wangu, sasa nikatamka vitu zingine.
So ukisikia vile Matiang'i anaongea, ukisikia Kibicho vile anaongea, usikie huyu mtu ambaye aongei ni kama bubu, haelewi chochote ama sijui ni nini. Na wale watu walienda wakashika Dennis wali identify kama polisi. Na mimi najua walishika Dennis kwa sababu ya hiyo maneno ya kijana Mutyambai. Hiyo kushikwa kwa Dennis ni watoto wetu, maaskari wetu wenye wanatumika vibaya. Na mkikumbuka hapo nyuma kidogo, nilikuwa nimewaambia watu walikuwa wamepanga kutuua. Sasa nafikiri wamezunguka kwa sababu tunashare hii serikali. Wale watu wanapanga na wao kufanya mawalibu, hawa ndio wanatupatia information. Na ndio unaona jana walienda wakashika Dennis. Na mimi nataka niseme Mungu ni mzuri sana. Hiyo kushika kwa Dennis ya jana haikuwa mchezo, wangemuua ule Dennis. Kama sio hii mtandao tu na wenye waliona pale ya kwamba amechukuliwa na watu, na ndio tukaweka kwa mtandao ikasungushwa. Wewe mtu ambaye ulikuwa unataka kuua Dennis. Na mimi nataka nikwambie, asiyefunzwa na mamaye afunzwe na ulimwengu. Kama ulishindwa kufunza kijana yako tabia mpaka amekushinda, hii Kenya tunahitaji watu kama akina Dennis Itumbi wengi, ili tupate more information na tuzidi kuaibisha wakora katika taifa la Kenya, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya Mwenyezi Mungu. Sasa jana umeshika Dennis, wakati mliona imewaka moto sana ndio mlimuacha, lakini actually mlikuwa mnaenda kuua Dennis. Nataka nikwambie mtu ambaye Mungu yuko jana, leo, kesho na hata milele. Ile uchungu mimi nasikia nikiona Dennis akiwa kwa kitanda, najua Wakenya wengi wanasikia hiyo uchungu. Na nimewaambia mara mingi na nimewauliza mara mingi, wewe mtu ambaye nataka uangalie kwa hiyo ukuta ya ofisi yako, tumekuwa na mahaji wangapi katika taifa letu la Kenya? Na uniambie ama utuambie ni wangapi wanaishi hapo ndani ama ni wangapi walibaki na hiyo power. Kwa sababu ile vitu mnafanya haifai kufanywa na mtu yeyote katika taifa letu la Kenya. Nyinyi wote ni mkebe. Kuanzia Matiang'i anaongea, alikuwa kule Kisii mwingine ana insight wa Kisii tu, unakumbuka siku ile ilifanyika 2007, sijui nini ilifanyika. Kidogo kidogo juzi anakuja anaongea vitu zingine pale, anaambia majibu, anaangalia jibu kama watoto wake. Kule mwingine anasema mesa wembe. Ule wewe mtu ambaye ni bubu. Sasa hii Kenya. Ndio mimi tukisema hii Kenya inaongozwa na Mwenyezi Mungu, watu wanafikiri ni jokes. Kwa sababu ile watu wanafaa kuongoza watu, ile matamshi inatoka kwa mdomo yao. Ndio huo mimi nikisema watu wanafikirianga ati mimi sijui ni mcho. Shida yangu ni ile lazima niseme ukweli. Ule kijana Dennis Itumbi wakati alikuwa anasimama na Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu mzuri sana. Alifanya mambo mingi ndio tukapata hii serikali. Alisaidia Uhuru vitu mingi, ndio hata maneno mingi ya heka kajua maneno mengine hapo. Lakini leo sasa asante ya punda ni teke. Mimi kwanza nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa najua hawa watu wanaenda kuua Dennis. Lakini kwa sababu amebaki kwa sababu ya Mungu na wananchi wa Kenya. Na nyinyi msifikiri kifo nyinyi ndio mnajua tu kuoa watu. Hata nyinyi mtakufa tu siku nyingine kama kila mtu. Hakuna mtu permanent kwa hii dunia. Huyo kijana wako mtu ambaye aliua watoto wenyewe ama ulidharau wao kwa sababu ni watoto, ni watu wa bodaboda. Ndio umekasirika sana kwa sababu Dennis alikuwa anafuatilia hapa kwa hapa, hapa kwa hapa. Hiyo ndio imefanya Dennis akashikwa jana, akaenda akateswa, akafanyiwa vitu vyote alifanyiwa, walikuwa wanataka kumuua. Nataka tuwaambie mtashindwa katika jina la Yesu. Kwa sababu nyinyi ni wanafiki wakubwa ya Kenya hii. Watu hamuna adabu. Kazi yenu tu ni kufikiria namna ya kushika ule, sukuma ule, sijui fanya nini. Hamuna akili hata kidogo. Mwende msaidie watu wetu wa Baringo. Mwende msaidie watu wa Marakwet. Mwende msaidie watu wa Samburu na wakule zingine zote kwa hii maneno ya waizi, wakora wachache wanahangaisha watu maneno ya ng'ombe. Hata hiyo kidogo imewashinda.
Mnakuja mnafuata watu wenye wako kwa manyumba yao. Watu wanafanya biashara zao. Mmeharibu nchi, uchumi umeharibika, kila kitu imeharibika. Sasa hii wazazi wengi katika taifa la Kenya hawajui watoto wao watasoma namna gani. Kwa sababu kuongozwa na watu wachache wenye wameshiba. So wanafikiri Kenya mzima imeshiba. Ndio mna kazi yenu ni kupanga tu ujinga. Sasa wewe mtu kama Mutyambai, kama unaweza kaa chini na upange na maaskari kabisa. Ushike mtu kama Dennis atuende uhangaishe yeye. Yaani hauna kitu kingine unaweza panga kwa akili yako hata kidogo. Usiende hata uchimbe ball huko Ukambani. Utumie pesa ya polisi. Uende ufanye kitu kingine na sasaidia mwananchi. Na ndio nataka tuwaambie tunajua mambo yote mnapanga. Ile kitu nataka niwahakikishie Wakenya. Tunaenda kuruka mwaka. Mjue hii nchi inatutegemea sisi wote kama Wakenya wenyewe raia. Muombe nchi yetu, tuombeane na tuombee watu wachache au wakumbafu wachache. Mungu ili apate kuwatenganisha. Mnasikia vile wanaongea, na tukifuata ile maneno wanaongea wanataka hata vita. Lakini mimi nataka niwahakikishie kwamba hii Kenya hakuna mtu atakayepigana na mtu siku nyingine. Hakuna mtu anaweza chochea mtu mwingine. Tutafanya uchaguzi next year na itaenda kwa njia ya amani, na hii nchi yetu itapona na tutapata viongozi wako na akili kidogo zaidi. Msidhani hatujui mwenye alipangia Dennis. Hakuna penye tutawapeleka kwa sababu nyinyi ndio wenye system na serikali sahihi, lakini Mungu atalipisha. Na mashabiki wetu wote na Wakenya wetu wote wengine wote, mtu asiwadanganye. Ni vizuri kuongea kama Dennis ndio mjue mambo mingi. Dennis amekuwa akifuata, unajua ile kitu inashangaza hawa. Dennis anajuanga kama maneno ya wanapanga huko State House, wanapanga kwa IG, wanapanga hapo. Sasa akichimbua hawa wakora wanasikia ni kama yani, mjue ya kwamba hiyo story yote tunapata tupate ati kwa sababu Dennis sio malaika, Dennis sio Mungu. Wale mnapanga na wao pia hawataki mambo yenu, ni ile tu hawawezi waambia. Hata nyinyi mmepanga hii mingi mpaka hapo mbele, bado tutawaambia tu tukienda. Kila siku tutakuwa tukiwaambia, mmepanga hii, mmepanga hii. Mnaibisha Uhuru Kenyatta. Hata yani mmechukua serikali sasa imekuwa ni kama yani sijui nitafananisha na nini. Haina any order, haina yani mko tu. Kila mtu anaamka asubuhi anafanya kenye anataka kufanya. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka niseme siku ya leo. Nilikuwa nataka tu niambie mashabiki yetu ya kwamba Mungu atachunga nchi yetu, na pia kwa familia ya Dennis na marafiki wote tunasema pole sana. Tunajua Dennis atakula Christmas akiwa hospitali. Labda hata ataruka mwaka akiwa hospitali. Hakuna shida. Jeshi ni wengi. Mtaua nani, mtapiga nani, nani abaki, lakini lazima hii safari tumalize, kwa sababu tunataka nchi ya kila mtu. Tunataka nchi yenye kila mtu anaheshimika. Nawatakia Christmas mzuri. Tutaruka mwaka vizuri kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee na hii safari ya kupigana na ukoloni.
What can you conclude? Unaweza ukamalizia kusema lipi? Tuko na serikali kweli? Serikali ambayo kipindi ambapo wananchi walikuwa wanawaunga mkono walipokuwa opposition, wananchi walikuwa wazuri. Kipindi ambapo wananchi wamekuwa wakitaka sasa serikali iweze kutimiza ahadi za kampeni, wawapee vijana kazi, wananchi wanaonekana wabaya. Vijana ambao William Ruto alitumia kuingia mamlakani sasa hivi ameweza kuwaonyesha kidole cha kati. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.